Nikupe historia fupi kuhusu kambi ya wachawi inayofahamika kama Gambaga nchini Ghana. Ifahamu kambi ya wachawi Gambaga, Ghana. Ujumbe mkuu wa mwaka huu wa siku ya wanawake duniani ni tutokomeze ukatili dhidi ya wanawake. Pamoja na kuwa wanawake wana mchango mkubwa sana katika jamii, wamekuwa ndiyo kundi kubwa linalopata shida na kudhulumiwa katika jamii zetu. Makala hii inakupa maelezo ya kweli kuhusu wanawake wengi wao wazee na vikongwe huku nchini Ghana wamejikuta wakitengwa na jamii na kuwekwa kwenye kambi maalum maarufu kama kambi ya wachawi. Hii ni baada ya kukimbia kipigo na kunusurika kuuawa. Huko kaskazini mwa nchi ya Ghana kuna kijiji maarufu kiitwacho Gambaga ambacho kinajulikana kama kambi maalum ya wachawi kwa kuwa wanawake wanaoshukiwa kuwa ni wachawi kutoka maeneo mbalimbali ya Ghana, hususan vijiji vya karibu na Gambaga, hukimbilia kwa chifu mmoja anayefahamika kwa jina la Gambaga kwa kujisalimisha maisha yao. Kama malipo ya fadhila ya usalama wao, huamrishwa kuwa vibarua wa chifu wa Gambaga. Kambi hiyo ilianzishwa na imamu mmoja aliyokuwa akipita eneo la karibu na Gambaga na kushuhudia wanakijiji wakimwadhibu kwa lengo la kumuua mwanamke aliyesadikiwa kuwa ni mchawi. Imamu huyo aliwaomba wanakijiji waache kumwadhibu mwanamke huyo na wakamkabidhi mwanamke huyo kwake yeye imamu, ambapo imamu aliahidi kumkabidhi mchawi huyo kwa Mungu, hivyo nguvu za uchawi zingeisha hapo mbele. Kwa kuwa imamu aliheshimika sana na wanakijiji hao, alikabidhiwa mwanamke huyo mchawi na yeye imamu akaenda kumkabidhi kwa chifu wa eneo la Gambaga kwa makubaliano kuwa imamu wa chifu wa Gambaga wangeshirikiana kuwabadili wanawake hao wachawi ili wawe raia wa kawaida. Chifu wa Gambaga maarufu kama Gambarana, ili kutambua kama kweli mwanamke aliyeshukiwa kuwa mchawi ni mchawi kweli au ni uzushi, basi huchinja kuku na kuangalia namna ambavyo kuku huyo anakufa. Kuna namna ambayo kuku akifa basi hujua mwanamke husika ni mchawi kweli, na namna nyingine ya kufa kwa kuku ambayo huashiria kuwa mwanamke husika amezushiwa tu. Kuna sababu za tofauti kwa nini wanawake hao washukiwa kuwa ni wachawi. Wengine huambiwa ni wachawi kwa sababu tu eti waliongea na mtu kisha baadaye huyo mtu akaanza kuumwa, au tu mwanamke husika ni mwongeaji sana. Wengine ni kwa sababu tu wameonekana katika ndoto usiku, na wengine uchawi wao ni kwa kuwa ni wanawake wazee au vikongwe na kwamba wanaishi peke yao kwa kuwa ni wajane au watoto wao wameenda kuishi mbali zaidi na wao. Cha kusikitisha zaidi ni kuwa hata watu wa familia moja au ukoo mmoja huweza kumshuku ndugu yao uchawi na kisha kuamua kumwadhibu kwa kipigo kikali. Wanawake wanaobahatika kuepuka kipigo hicho ndio ambao hukimbilia kwa chifu Gambarana huko Gambaga. Baadhi ya ndugu na ya mama hao wakiishiwa katika kambi ya Gambaga, kwa kuona aibu ya ndugu zao kwa wenye hiyo kambi ya wachawi, huamua kwenda kuwachukua ndugu zao na kwenda kuwaua kimya kimya ili kuondokana na aibu ya uchawi katika familia au ukoo. Makala hii imeandikwa kwa uchambuzi kutoka website mbalimbali na video zingine zitakazoambatana na makala hii itaonyesha jinsi dokumentari ya kambi ya wachawi ya Gambarana nchini Ghana ilivyokuwa ikionyeshwa mwanzoni huko mwa mwaka 2010. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu. Asante kwa kusikiliza.